Jamii imekumbushwa kuwa na utamaduni wa kufanya uchunguzi wa afya ili kubaini magonjwa nyemelezi na kuyadhibiti kabla hayajaleta madhara zaidi. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la upimaji wa afya bure ulioendeshwa na Chama cha Wakunga tawi la Muhimbili, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani.
Hiki pia tunawaelimisha wakina mama kwamba inawezekana kukamua maziwa. Na juzi Mheshimiwa Waziri alisema kwamba waajiriwa wote, iwe ni sekta binafsi au serikali, wanapewa masaa 2. Na ukipewa masaa 2 katika yale 8 unaofanya kazi, ina maana utakuwa na masaa 6. Lakini ukikamua maziwa, hata kama huna friji, ukiweka tu kwenye chumba cha kawaida, maziwa yale yanaweza yakakaa masaa hadi 8.
Sheria imeweka makatazo kwa maziwa ambayo yanaruhusiwa kuuzwa nchi, hayatakiwi kuwa na picha katika lebo, kwa sababu picha ile inaweza ikatoa kishawishi kwa mama kununua. Akiiona kwenye duka kuna kopo pale lina picha ya mtoto mchanga ambaye labda amenawiri, anaweza akafikiria kwamba kile ni chakula bora kuliko maziwa yake. Kwa zile picha zinakatazwa, zinatakiwa ziondolewe katika hizo lebo, na ni bidhaa ambazo tunasema hata ukiingia katika supermarket hazitakiwi kuwa pale mbele mbele, unapoingia tu unayakuta, zinatakiwa zikae sehemu ambayo ni nyuma.
Sheria yetu namba 6 ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 inamtaka mwajiri yeyote kumpa masaa 2, at least masaa 2 ya mama mjamzito kwenda kunyonyesha. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 33(10) na kanuni ya sheria hiyo ya mwaka 2017 kanuni ya 15. Mama anatakiwa kwenda kunyonyesha kwa masaa 2 kwa kipindi kisichopungua miezi 6 tangu alipotoka likizo ya uzazi.
Naam, taarifa.